Ambao mnanifuatilia katika Morning Light asubuhi hii ya leo, naomba nitumie nafasi hii kuwasalimuni nyote katika jina takatifu la Yesu Kristo wa Nazareti. Tuna siku nyingine nzuri ambayo Mungu wa mbingu ametupatia na tunamshukuru Mungu kwa sababu tuna uzima, tuna afya na tunaweza tukasikia kutoka kwake tena ili tupate kwenda katika mwelekeo wa kimungu kama ambavyo anakusudia kwa ajili ya leo. Ametupa siku hii ya leo kwa ajili ya jina lake mwenyewe. Naomba na mimi niwapeleke moja kwa moja katika kitabu cha Mwanzo sura ya 2 na mstari wa 19. Mwanzo sura ya 2 na mstari wa 19. Maandiko yanasema, Bwana Mungu akafanyiza kutoka katika ardhi kila mnyama wa msituni na kila ndege wa angani, akamletea Adamu ili aone atawaitaje. Kila kiumbe hai jina alilokiita Adamu likawa ndilo jina lake. Jina la Bwana wetu Yesu libarikiwe. Asubuhi ya leo nataka nishirikiane ujumbe na wewe unaosema kwamba kila kitu Mungu anachokuletea ni ili aone utafanyaje. Kila kinacholetwa na Mungu kwako ni ili aone utafanyaje. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema Mungu alipokuwa anataka vitu vipate majina na majina hayo yadumu kuwa ndiyo majina yake, alimletea Adamu vitu hivyo, wanyama wote kuanzia wale wa kufugwa na wale wa msituni. Mungu aliwaleta kwa Adamu. Biblia haisemi kwamba Mungu alimwambia Adamu mmoja mmoja mwite jina. Yeye alileta tu. Biblia inasema ikaishia kusema ili aone atawaitaje. Kwa Mungu alichofanya aliwaleta tu. Kwa ilikuwa ni Adamu agundue kwa nini wameletwa. Ilikuwa ni Adamu aelewe Mungu amewaleta kwa sababu gani. Mungu alichofanya, yeye aliwakusanya baada ya kuwaumba wote, akawakusanya kwa idadi yao, akawaleta kwa Adamu. Halafu Mungu akakaa kimya ili aone Adamu anafanyaje. Adamu anajua kinachotakiwa ni nini, ili aone Adamu atawaitaje. Kumbe Mungu anataka wapate majina, na amewaleta hawana majina, wana tofauti za maumbile na mionekano na aina zake, lakini hakuna jina kwa kila mnyama wa aina fulani kama wanavyoonekana kwa muonekano. Kwa ikawa ni jambo la Adamu kujua Mungu amewaleta, kuna jambo bado limepungua, anataka nilifanye. Kuna jambo Mungu ananiletea kama assignment, kama wajibu ambao natakiwa kufanya juu ya wanyama hawa. Na Adamu akajua wanahitaji majina, wanyama hawa hawana majina. Kwa hiyo Adamu akawapa kila mnyama jina lake, na Mungu akafurahi kwa sababu Adamu amejua kwa nini amewaleta kwake, kwa nini Mungu amewaleta wanyama hao kwake. Alipoona Adamu ameelewa kwa nini ameletewa wanyama wote kwake, Mungu alifurahi sana. Kwa maandiko anasema Mungu akakubaliana na kila jina ambalo Adamu alimwita kila mnyama. Nasema kila mnyama jina alilopewa na Adamu likawa ndilo jina lake, kwa maana kwamba Mungu akakubaliana. Alikubaliana kwa sababu alifurahia uwezo wa Adamu kugundua kwa nini wanyama wameletwa kwake na yeye anataka afanye nini.
Baada ya kuona wanyama wameletwa kwake, nini anachopaswa kufanya na hao wanyama? Akajua kwamba wameletwa hawana majina ili wapate majina, na yeye akawapa majina, na jambo hilo likamfurahisha Mungu. Mungu akalipenda sana. Mungu akaamua hayo majina aliyotoa Adam yawe hayo hayo ndiyo majina yao. Sasa nimesema kila anachokuletea Mungu ana maana ya kutarajia aone unafanya nini. Ana jambo anataka. Mungu akikupa kazi, si tu amekupa kazi ufurahi ule unywe. Mungu anataka aone unafanya nini. Kuna mambo mengi Mungu atataka kuona akikupa kazi. Atataka kujua kwamba pamoja na kazi yako, je, utaendelea kumwabudu? Pamoja na kazi yako, je, utamshukuru? Baada ya kupata kazi, je, utamshukuru? Anataka kujua, je, kazi yako utampa nafasi ndani ya kazi yako? Mungu atakuwa na nafasi kwenye kazi yako. Anapokupa kazi, anataka aone. Je, Mungu ataendelea kuwa na nafasi kwenye maisha yako na kwenye kazi yako? Baada ya Mungu kukupa kazi, Mungu anataka aone fedha utakazopata kama tokea kazi yako. Je, Mungu atakuwa na nafasi kwenye fedha hizo? Je, ufalme wake utajengeka kupitia fedha unazopata katika kazi yako? Mungu akikukutanisha na watu fulani, anataka aone watu hao utawaitaje. Je, utawaita fursa? Utawatumia kwa ajili ya kutekeleza mpango wa kimungu kwenye maisha yako na kwenye ufalme wa Mungu? Je, Mungu akikuweka kwenye kanisa utafanya nini? Anataka aone wewe umejua kwa nini uko kwenye hilo kanisa na jukumu lako litakuwa nini. Utajiambia mambo gani ya kufanya ambayo yatatafsiri kwamba umejua kwa nini uko hapo. Je, utafanya nini kulifanya kanisa lake lijengwe au libarikiwe au lipige hatua au liendelee? Utafanya nini kazi yake kwenye hilo kanisa iwe bora zaidi? Utafanya nini? Unajua kwa nini Mungu amekupa mchungaji uliye naye? Anataka Mungu baada ya kukupa mchungaji uliye naye, Mungu anataka kuona unafanya nini kwa huyo mchungaji au kwa ajili ya huyo mchungaji au kutoka kwa huyo mchungaji. Je, unachukua nini? Unatumiaje? Unafanya nini? Anataka aone. Mungu anasema kile utakachoona wewe na ukakifanya, hicho ndicho kitakuwa hicho. Manake aliwaita majina, Mungu akasema hayo hayo. Unaweza ukabarikiwa kwenye kanisa kwa sababu umejua kwa nini uko, na kile utakachopanda kwenye kanisa kitafanya baraka yako. Kitakachovuna pia kuchukua kwenye kanisa, kwenye maisha ya mchungaji wako, kitakuwa baraka ya kwako. Mungu atafanya kama vile ambavyo unaona. Mungu akikupa familia, anataka aone utafanya nini. Umekwisha kuwa na amekupa mume au amekupa mke. Haishi kwamba amekupa mke furahi sasa una mke au una mume. Anataka aone wewe kuwa na mke utafanya nini kwa ajili ya utukufu wa Mungu? Utafanya nini kwa ajili ya huduma ya Mungu? Ukiwa na familia, familia yako itamtukuzaje Mungu? Na Mungu atakuwa nafasi gani katika familia yako? Utafanya nini kwa mwenzako? Mungu anataka aone katika namna zote, kila mahali. Mungu amekupa fursa ya kuwa masomoni, tena kwenye chuo hicho unachosoma au kwenye shule hiyo unayosoma. Haitoshi kwamba wewe ni mwanafunzi, Mungu anataka aone kuwapo kwako utakutumiaje, walimu utawatumiaje, wanafunzi wenzi utawatumiaje, utakuwaje baraka kwao, Utajifanyaje uwe baraka kwao na wao wawe baraka kwako? Nini utafanya kifanye alama ya ufalme wa Mungu kwa kitendo cha wewe kuwa hapo? Je, masomo yako utayaheshimu kiasi gani ili utoke na mafanikio makubwa? Mungu anataka aone utafanya nini. Kila kitu na kila watu na kila fursa Mungu anaziweka mbele yako, anataka aone utafanya nini. Anataka aone kuna jambo anatarajia na anataka aone. Wakati mwingi tunakuwa pungufu ya matarajio ya Mungu. Wakati mwingine tunamwangusha Mungu kwa sababu tunapopewa na Mungu chochote tunachopewa, tunapokutanishwa na Mungu na wowote tunaokutanishwa nao, tunapowekwa mahali na Mungu, popote ambapo Mungu anatuweka, tunapokutana fursa zozote ambazo Mungu anaziweka mbele yetu, kuna matarajio Mungu anataka ambayo Mungu akishayaona yeye mwenyewe anafurahi, kwa sababu utukufu utaenda kwake, lakini pia na sisi atatubariki. Tunaweza kuchange, kubadilisha maeneo, kwa sababu vile utakavyotaka pawe, Mungu atapafanya pawe hivyo. Vile utakavyopata taka pafanane, Mungu atapafanya pafanane hivyo. Vile utakavyotaka upanufaishe, Mungu atakuwezesha kupaunufaisha hivyo. Vile unavyotaka we pia unufaike, Mungu atakupa neema ya kupata hayo manufaa unayoyataka kuyapata. Mungu anatarajia kuona wewe unaona nini ili akusaidie kupata unachokiona. Mungu anatarajia aone wewe una mtazamo gani ili akusaidie kufikia mtazamo. Mungu anataka aone malengo unayoweka ili Mungu akusaidie kufikia hayo malengo. Majina aliyoita Adamu, hayo hayo yakawa majina yake. Lengo utakaloweka hilo hilo Mungu atakutimizia. Makusudi ambayo utatayataka hayo hayo Mungu atakufanikishia. Baraka utakazotaka kujichota hizo hizo Mungu atakuhitimishia, atakusababishia uzipate. Kila utakachotaka Mungu atakusaidia, maana umegundua kwa nini uko hapo na matarajio ya Mungu kwako yalikuwa ni nini. Jina la Yesu Kristo libarikiwe. Kwa wakati mwingine tunakuwa mahali tunachukulia tu kwamba tupo, ni bahati imetuweka mahali hapo. Tunapewa watu kwenye maisha yetu. Unaweza kupata fursa kusikia kipindi kama hiki cha asubuhi ya leo cha Morning Light, halafu kasema ni somo zuri, halafu kaishia hapo, halafu maisha yako yasipige hatua yoyote kwa jambo kama hili ambalo unalisikiliza. Lakini wakati Mungu anakusikilizisha somo kama hili, anataka aone wewe unafanya nini. Anataka aone ni kitu gani kwako unakipokea na unakiona katika somo hili na uko tayari kukifanya. Hicho utakachofanya kitakuwa ndio kinakutengeneza hatima yako, baraka yako, na kama vyovyote ambavyo unalenga, hicho kitakuwa ndio hitimisho la malengo yako na kufikiriza malengo yako. Kwa lazima ujue kwamba Mungu anakuweka mahali, anakutazama aone utafanya nini. Mungu anakupa watu fulani, anakutazama aone utafanya nini. Mungu anakupa familia, anakutazama aone utafanya nini. Mungu anakuweka kwenye kanisa, anakutazama aone utafanya nini. Mungu anakukutanisha na mtumishi wa Mungu, anakuwa mchungaji wako, anataka aone utafanya nini. Mungu anakupa watu wa aina fulani huko unakofanyia kazi, anataka aone utafanya nini. Anakupa fursa ya kuingia kwenye ofisi fulani, anataka aone utafanya nini. Mungu kuna vitu vingi anaweka kwenye maisha yako, anakukutanisha, lakini mwisho anataka aone utafanya nini. Mungu anakupeleka mahali fulani, anataka aone baada ya kufika huko utafanya nini. Unaweza kwenda hata mipaka ya nchi nyingine. Ukienda huko Mungu anataka aone unapata nini na unafanya nini. Katika kila jambo ambalo Mungu anakupa, anataka aone utafanya nini. Mungu anakupa uzima, anataka aone utafanya nini. Mungu anakupa afya, anataka aone utafanya nini. Mungu anakupa siku mpya, Kama siku ya leo anataka aone utafanya nini katika kila unachopata kutoka kwa Mungu. Mungu anataka aone utafanya nini. Naomba nikuchallenge asubuhi ya leo, nini umeona katika somo hili na Mungu anataka ufanye nini? Je, uko tayari kufanya kile ambacho ni matarajio ya Mungu ya kukutanisha na siku ya leo na kukutanisha na somo la leo la Morning Light? Mungu wa mbingu na nchi akupe neema na akubariki katika asubuhi ya leo. Amen. Baba Mwenyezi, naomba nikubariki na kukushukuru kwa sababu leo umetutazamisha jambo la pekee sana ambalo mara nyingi hatukuliona na Adamu aliliona. Adamu ulipomkutanisha tu na wanyama akaliona kusudi lako na akalifanya kusudi lako. Lakini yapo mengi unatukutanisha, tunashindwa kuona kusudi lako, tunashindwa kuona matarajio yako, na mara nyingi tunauangusha mpango wako kwa sababu tunashindwa kuona nini ulikuwa unataka kuona kwamba tumekiona. Baba, asubuhi ya leo tupe akili za moyoni, akili za kimungu, tuweze kujua nini unataka tukione na tukifanye. Utusaidie kuifanya katika jina la Yesu, amen.